Bwana Morash, by the way, leo kwenye recap ya Fim Online nataka tugusie jambo moja tu. Zuchu bwana, once again. Hii ni baada tunafahamu kwamba Zuchu aliweza kutoa ile sio video yenyewe, ila wanasema ni visual, umeona, ya Amanda. Sasa bwana, pale katika mtandao wa YouTube hii video ya wimbo wa Amanda bwana imeweza kufikisha watazamaji, wazungu wanasema viewers, milioni 10. Bwana, imekuwa ni sio kwa mara ya, tuseme ni mara ya kwanza, umeona pia, lakini pia kwa mara ya kwanza pia kwa msanii wa kike kutokea hapa Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki, East Africa, kufikisha idadi ya watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. Checkpoint yetu ya kwanza nataka tujue ya kwamba hichi Zuchu ambacho anazidi kukifanya kwenye career yake ya muziki, achievement ambazo anazidi kuzipata kutokana na nini? Nyuma yake kuna watu gani? Effort hii ambayo anaitumia ndio inamfanya Zuchu yeye kufika hapa ambapo alipo, ama kuna njia nyingine ambayo Zuchu hataki kutuambia ambayo anaitumia kufanikisha haya yote ambayo anayafanikisha kwa muda huu hapa?
Right. Zuchu Amanda.
Yeah.
Swala kizushi. Ushawahi kuulizwa Amanda ni nani?
Amanda, who is Amanda?
Ushawahi kuulizwa?
Mimi mwenyewe simjui
Swala mkakati hilo.
kabisa kabisa.
Sawa. Shout out kwake Zuchu, milioni 10 watazamaji ndani ya miezi miwili.
Yep. Yeah.
Ya, ni jambo kubwa of course. Lakini record ya Zuchu, matamanio yake makubwa, nafikiri Zuchu kwenye nyimbo ambayo yeye mwenyewe ange feel proud kwamba yes ni Inama ambayo amefanya na Diamond, kwa sababu kama unakumbuka shehe kuambia ni moja ya ngoma yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba ni moja ya ngoma anakuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye ngoma ya Sukari.
Yeah. You. Yeah.
Mpaka sasa hivi Sukari na watazamaji milioni 110 nao.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Milioni 100 mpaka sasa hivi hakuna nyimbo yake yoyote ambayo imevunja rekodi ile ngoma. Kwa mpaka sasa hivi nyimbo ambayo ina rekodi kubwa kwa Zuchu ni Sukari.
Kabisa.
Milioni 10 ndani ya miezi miwili, bado unaona kuna namna fulani yeye mwenyewe anaona kawaida, unanielewa?
Yep.
Kawaida kwa sababu mwaka tangu umeanza 2025 mzee, nishakwambia rekodi ni moja tu ambayo imevunjwa na mtu huyu mmoja, Mbosso.
Moja tu. Moja tu. Yeah.
Watazamaji wake milioni 30 ndani ya mwezi mmoja akajichotea pap akakausha.
Afu kakausha.
Sasa hivi ana milioni zake 40 huko anakimbiza.
Yeah.
Lakini hatua kubwa pia kwa Zuchu.
Yeah.
Umeuliza kitu gani nyuma ambacho kipo yeye mpaka kinamfanya na kuwa anaachieve kiasi hichi?
Yeah.
First of all, promotion. Zuchu ni moja artist ambaye before ya official zile video tunaziona challenges zinakuwa zinatembea sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zinatembea sana. Amanda ni moja ya ngoma ambayo imefanywa sana challenge, sio ndani tu, hata nje.
Hiyo sikupingi, hiyo sikupingi. Yeah.
Especially watu wenye kapo zao wamecheza sana.
Ah.
Who's Amanda?
Yeah.
Wamecheza sana. At the first, nakumbuka kabla ile ngoma alikuwa amempigia Diamond.
Yep.
Diamond alikuwa nje kidogo, alikuwa anampigia. Anamwambia,
Hivi ile alikuwa bado ipo, ile alikuwa kwenye Summer Jam Marekani ile, yeah.
anamuuliza who is Amanda? Mwamba Amanda, mimi simjui nini nini, unajua?
Ile iliwachanganya watu wakajua labda ni issue serious, lakini watu walijua promo.
Yeah man, of course mwenyewe nilikuwa najua ni serious, yani kama mwanadada akafumania kweli Amanda, lakini kumbe ilikuwa ni project ya ngoma ya Amanda.
Yeah.
Umeelewa? So baada ya kuja challenges zilikuwa zinatembea hadi nje ya nchi, wapi wapi watu wanafanya challenge.
Yeah.
Hiyo ni sehemu moja hapo pia ya kufanya una promote nyimbo yako na kufuatiliwa zaidi. So behind juhudi zake, lakini pia promotion, uongozi pia kwa ujumla ndio unafanya mpaka yeye anakuwa anafuatiliwa zaidi kwa karibu.
Yeah. Yeah.
Naelewa watu walitaka kujua pia humu kwenye hii ngoma ya Amanda ameimbaje imbaje, location zimekuwaje kuwaje.
Yep.
Watu walitegemea labda mtu kashikwa shati, Amanda ni nani, unajua zile
Yeah. Yeah. Of course hapo kwamba tufahamu kwamba ilikuwa sio hii video ilikuwa sio ile yenyewe official, na habari ambazo Zuchu aliweza kushare na mashabiki zake ni kwamba Amanda itakuja na video lakini ni remix,
yeah. Official ambayo ndo yeah, remix.
not Amanda number 1 ile yenyewe, umeelewa? Ambapo Zuchu alitegemea kutoa video hiyo siku ambayo Diamond aliachia wimbo wa Sasampa. Ye mwenyewe alikiri leo na kusema kwamba anapisha kwanza Sasampa ifanye yake. Baada ya hapo remix ya video ya Amanda inakuja, kwa hiyo tutegemee balaa jingine kutoka kwa Amanda.
Oh, yeah.
Just image, hii ni video tu visualize yenyewe wanasema, yeah.
Usual, yani kawaida.
Lakini achievement kubwa ambayo imepata Pale YouTube watazamaji milioni 10.
Milioni 10.
Je, official itakuwaje?
Kuna mwamba na official video sasa hivi. Kuna mwamba na official video sasa hivi milioni 10 ana.
Nani
Kibao, watu wana miaka 4 5.
wewe unaorozesha tu. Baba.
Milioni, watu wana miaka na miaka, milioni 10 hajawahi kuinusa.
Okay. Kwa tegemeo makubwa kwenye official.
Official. Yeah, kwa sababu umezungumzia pia ni remix.
Yeah.
Unanielewa, remix ameifanya na mwanadada kutoka nchini Nigeria of course.
Yeah.
Yeah, so unaona kabisa kuna namna nguvu inavyokuwa kubwa, nchi mbili tofauti, unaelewa.
Yeah. Yeah.
So unaona kabisa kutakuwa na numbers na ufuatiliaji mkubwa zaidi, kwa sababu mfano mzuri hata Jux pia. Jux unajua ameanza kufuatiliwa zaidi hata na wa Nigeria baada ya shemeji yetu Sila, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Ehe, so sometimes inasaidia sana kufanya kazi na watu wengine wa nje, kwa sababu unakuta unayefanya naye kazi naye ana kijiji chake upande ule, so unakikusanya kijiji chake pia kuendelea kukufuatilia wewe, unafanyaje, kwa nini umemshawishi msanii wao kufanya kazi na wewe. Hii inakuwa nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na matumaini makubwa sana kwenye remix official video ambayo inakuja.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kama amefanya maamuzi ya kuipisha Sasampa iende, kumwacha, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumzia kwenye top zile chart za juu only Diamond, yaani hakuna msanii mwingine hapo yuko pale, nyimbo zake zote nachoka mimi.
Yeah. Baraje. Yeah. Yaani pale ni Diamond yeye mwenyewe tu ngoma zake zinapandiana. Yeah. Bana, lakini pia Morashi, tukiachana na hayo yote, uliongelea jambo moja, uongozi, vitu ambavyo vipo nyuma ya Zuchu. Unajua kuna wasanii wakali sana wa kike ambao wanashabiana uwezo na Zuchu.
Yeah, sure.
Miongoni mwa wasanii wa kike ambao wana kipaji kikubwa ni Yami.
Yeah, me
Yami kama ni Baibuda anaimba, ambao Zuchu naye Baibuda anaimba.
naimba.
Hatujajua Yami kwenye upande wa hizi mambo yetu Swahili, sijamuona sana apige kuingia kwenye biti za Singeli.
No, yeah.
Ila Yami ni miongoni mwa kipaji kikubwa sana ambacho kimekosa sehemu ambayo Zuchu yupo nayo, ambao ni uongozi.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa naweza nikasema kwamba haya yote ambayo Zuchu anafanya behind uongozi.
Uongozi. Yeah, mfano mzuri.
Yeah.
This time kuna artist ambaye yupo chini ya Chief Goodlive, Billionaire, Pipi Jojo.
Yeah, hatari yule. Yeah. Pipi Jojo.
Sasa ni kipaji ambacho mtu kwa macho ya kawaida hawezi kukiona, na hata kama unakiona, lakini akijashikwa mkono akiwezi kupiga hatua.
Uwezi. Yeah.
Lakini mtu kaamua kamshika mkono, sasa hivi unazungumzia naye na kijiji chake kikubwa sana kinamfuatilia.
Yeah. For sure.
So Yami ni moja ya msanii wa kike ambaye ana kipaji kikubwa sana.
Yeah.
Umezungumzia pia kwenye upande wa muziki wa Singeli, ana track yake na Mdogo Sajenti ile kupitia EP yake ile.
Yeah. Ah, umenikumbusha.
Amejaribu kidogo na umeelewa.
Yeah.
So alikuwa chini ya African Princess ya kwake Nandy pale, na tumeona hatua ambazo amezipiga.
Yep.
Lakini hii sasa hivi alivyo tofauti na mwanzo.
Yeah.
Hii kutokana na nini? Nguvu ambayo inaweza ikamshika mkono kumsogeza mbele kidogo. Sababu Zuchu sasa hivi unamzungumzia ni artist ambaye international pia.
Giant, yeah.
Unanielewa? Na sio kwamba ameanza muda mrefu, hapana. Naelewa. So kikubwa ni artist mwenyewe, lakini pia na nguvu ambayo inamsupport nyuma, uongozi na vitu kama hivyo.
I mean, yeah.
Inasaidia pia kukuonyesha kwa watu wengine mbali zaidi.
Yeah.
Kwa sababu Zuchu nazungumzia pale kuna Diamond bosi wake, lakini pia unakuja kuhusisha na masuala ya mahusiano na nini.
Kabisa. Yeah.
Lazima mtu akuwekee nguvu kidogo.
Ani ana copy vingi sana.
Yeah.
Okay, bwana huyo ni Morash, microphone number 2 by the way, kwenye recap ya Fim Online tulikuwa tunapita na jambo moja tu, tunafahamu kwamba YouTube sasa hivi video ya Amanda ina watazamaji zaidi ya milioni 10.
Milioni 10.
What a achievement.
Milioni 10. So, yeah.
Yeah, na issue kubwa ambayo tunaweza kuiweka sawa ambavyo vinamfanya Zuchu aweze kufanikisha haya yote ni kwamba uongozi, bidii, umeona bwana. Ehe, kwa hili swala sisi tumeeleweka hivyo. Kwa hiyo shout out ziende kwa Zuchu kwa sababu kila siku anakuwa mbunifu, sound mpya anakuja nazo. Kama kwenye hii Amanda ni sound ambayo watu wengi mwanzoni walikuwa hawaelewi anamaanisha nini Zuchu, lakini final watu wana understand Zuchu ni kipi alichokuwa anamaanisha.
Elewi kabisa.
Okay, shout out nyingi pia ziende kwa uongozi wa record label ya Wasafi, bila kumsahau pale mkurugenzi wao Nasib Abdul Diamond. Bwana, sisi tuna sign out kwenye recap ya film Online. Nyuma ya kamera yupo Mo, ukipenda mwite Muhammad Marunga, lakini pia another side microphone number 2 kama nilivyokuambia awali, nilikuwa na Mo Rash Kijukuu. On the microphone number 1 niite D Mswati. Usisahau kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu kupata zile taarifa zote za kiburudani na za kimichezo. Until next time, bye bye.